Ndani jaribio ambalo limekwenda moja kwa moja ndani ya net. Call it, call it, call it. Simba Sports Club, mfalme wa nyika ndani ya ardhi ya Zanzibar, anaendelea kuonesha ufalme wake. Marufuku amapiano ndani ya Zanzibar, stop amapiano. Wanaruhusu bao safi kabisa ambalo halina tashtiti. Simba Sports, mfalme wa nyika, wekundu wa Msimbazi, wanatakata ndani ya Amaan Complex. Sultani Prosper. Hapana shaka mwamuzi Jean-Jacques Ngambo Ndala anafanya mawasiliano na chumba cha VAR ili kujua kama ni bao halali linastahili ama kulikuwa kuna offside. Itafahamika, itafahamika hapa. Ikumbukwe haki ya mtu haipotei, haki zote zimehifadhiwa. VAR jana katika ligi ya mabingwa Afrika, timu za Afrika Kusini zikiwa nyumbani, Pyramids dhidi ya Orlando Pirates, lakini Mamelodi Sundowns dhidi ya Al Ahly, mabao 4 yaliamuliwa na VAR kwamba hayakustahili kuwa mabao. Leo ndani ya Amaan Complex itakuwa Jean-Jacques Ngambo Ndala yupo hapa anaangalia moja ya waamuzi bora kabisa katika kandanda ya Afrika, wale waamuzi wanaotegemewa na shirikisho la kandanda Afrika CAF, na ni miongoni mwa waamuzi watano ambao watakwenda kuchezesha fainali za kombe la dunia za klabu kutoka barani Afrika. Yeye pamoja na Mustafa Ghorbal kutoka Algeria, Issa Sy kutoka Senegal, Ibrahim Mutaz kutoka Libya, Zahane Ibrahim kutoka Mauritania. Hao ni waamuzi katika seti ya waamuzi 35 wakati ambao watachezesha fainali hizo wanaotokea Afrika, yani ni wawakilishi wa CAF. Fadlu Davids anasubiri kama wanasimba wanavyosubiri kuona kwamba ni bao linalostahili ama vipi. Anakwenda kujithibitishia mwenyewe kwenye VAR, yani VAR inatumika, anakwenda kuangalia kama linastahili kuwa bao halali ama nini kilitokea, nini kilitokea. Amekwenda katika screen ile Jean-Jacques Ngambo Ndala, ulipigwa mpira ambao kimsingi ilionekana Kibu Denis kama anauingilia mchezo, anauingilia, lakini mwamuzi Jean-Jacques Ngambo Ndala atakuja kuiamua. Oscarin Masuluke naye aliufuata mpira katika direction ile ile, ingawaje hakufanikiwa kudhibiti usiingie katika nyavu. Itakuwaje katika jaribio hili? Jean-Jacques Ngambo Ndala anasubiriwa yeye kuamua. Moja ya matukio ambayo yalileta utata sana kwa Jean-Jacques Ngambo Ndala wastani wa misimu miwili iliyopita ya ligi ya mabingwa Afrika, hatua ya robo finali, Raja Casablanca akiwa anacheza na Ahly pale Cairo, alitoa maamuzi ambayo alileta utata kwelikweli baada ya kurudi katika screen ya VAR. Ulionekana mpira kama umeguswa kwa mkono na mchezaji